Kwa mtindo huu, ndoto za kusema kwamba eti kuna siku Tanzania tutakuja kuleta klabu bingwa au kombe la shirikisho kwa mpango kama hii, maana yake haiwezekani, hatutoweza kufaulu. Kwa sababu haiwezekani mechi inachezwa hivi, mechi ya Singida kabisa na Yanga leo inacheza. Singida ambao tunajua kabisa walikuwa katika mwendo mzuri kabisa kwenye ligi, au sio bwana? Lakini leo Singida anaongoza kumpasia pasi nyingi Yanga kuliko hata Yanga wenyewe walivyojipasia wenyewe kwa wenyewe. Kila mpira Singida wakipata wamempasia Singida, wamempasia Yanga. Wakipata mwisho wa siku wanakuja kufungana magoli, wanakuja kucheza mechi kama kirafiki. Ah, maskini ya Mungu, bwana harusi naye leo anakuja, anakuaje bwana, anaweza vipi kucheza mpira mzuri bwana harusi leo wakati ametoka kwenye ndoa jana? Ndoa ametoka kufunga jana. Leo anacheza mpira mzuri. Tafsiri yake maana walikuwa wanajua kila kitu ambacho amekipanga. Vitu vingine vya kusikitisha kama hivi, bodi ya ligi waviangalie. Hii mitihani tunapeana mitihani. Kwa mfano, sisi tukikutana nao kama watu kama tunapiga nyingi. Sisi tutakuja kupiga nyingi. Maana sasa hivi ushaingia mchezo wa ndoa tu pale. Sisi tutakuja kukafua goli nyingi sana watu kama wale. Hata vitu kama hivi vingine tunasikitishana kwenye mpira, au sio? Haiwezekani, haiwezekani timu ambayo ipo nafasi ya tatu inacheza mechi ya leo hata pasi saba hakuna. Adebayo toka amekuja hajawahi kucheza mechi hata moja. Eti leo ndo amekuja kuanza kikosi cha kwanza, maskini ya Mungu. Adebayo hajawahi kufanya kitu gani? Hana mechi fitness, hajuani naye wenzake, hawajuani vizuri na wenzake. Lakini wewe leo unakuja kumpa nafasi anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii tafsiri yake ni kama sio kutoa sisi akili. Washabiki wa mpira ambao tunajua football, huku tufasia tuna akili, kitu ambacho sio kizuri, ila si kwa sababu tunajua. Ile pale kwa mtu na shemeji yake, au sio bwana? Mlango wa uani na mlango wa mbele. Kwa hiyo wamejua wenyewe mambo ya kufanya. Kwa hiyo sisi kwa sababu haya mambo tulishajua toka mapema. Na kuna watu wengine sisi tushazoea kazi ngumu. Mechi zetu tukishinda sisi zinakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo na wao acha waendelee kuteleza. Ila niwaambie tu kwa mtindo huu kwenye kombe la kabingwa watatoka sana. Huyo USM MC aje alichokifanya hapa kitaendelea kufanya miaka nenda rudi. Maskini ya Mungu. Haya, leo rais wenu wa vikombe, rais wa vilabu Afrika anagombana na mamake mchezaji. Yaani mama wa mchezaji anagombana na rais. Astaghfirullah lazima. Hii mitihani. Yaani rais anagombana na mamake mchezaji. Kama sio upuuzi kitu gani? Vile vitu haviwezi kwenda. Umeona hivi mambo hayawezi kwenda sawa kwa mtindo ule. Pale ameenda mahakama automatic ameshamtia aibu. Wamekwenda kumfreeze maskini ya Mungu. Kijana wa watu haya. Wameenda kumdhulumu kijana wa watu. Maana kijana mimi naona amedhulumiwa. Wewe gari ishashusha hichi injini mbili. Injini mbili zishashuka chini, injini mbili. Unaenda kumuuzia mtu gari unaenda kwa milioni 30 si milioni ngapi hizi? Kama sio mambo ya aibu kitu gani? Wamempiga bubaa tu mtoto wa watu yule mheshimiwa kijana Azizi. Ile inaitwa bubaa. Vitu kama vile mtu mjanja mjanja hawezi kupigwa. Kwa hiyo ndo mambo kama haya ambayo yanaendelea kwenye mpira wa mchezo huu kwa mtindo huu. Maki walijua mechi inayoenda inayofuata mechi ya Singida, wakaona hapa cha kufanya sasa, Azizi nenda kafunge ndoa. Watu manake wamekula manda vizuri, watu wametulia wanafanya shughuli zao, wanajua mechi ya kesho ushindi lazima. Maki kocha wa Singida ndo kocha wa Yanga. Unachokishangaa kitu. Kocha aliyotoka Singida ndo kocha. Yaani yule kocha mmoja ndo kama vile anafundisha timu mbili. Yule kocha Mgesi alikuwa kocha msaidizi. Huyu kocha maki kocha wa Singida ndo kocha wa Yanga. Hivi vitu vingi vinasikitisha kwenye mpira wetu jamani.